Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Tukiwa tuendelea na kutafsiri kitabu chetu cha Bidayatul Hidaya cha Imam Ghazali Muhammad bin Muhammad Muhammad Al-Ghazali, tukiwa tuko katika mlango wa adabu Jumaa, adabu za Juma. Juma ni katika ayyamul usbu, siku za wiki, yani siku za wiki, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili mpaka yaumul Jumaa, na hutamkwa bidhamil mim Jumua, wengine hutamka Jumua kwa lugha ya watu wa Hijaz, wengine hutia sakna, wengine wakati ya fatha. Wakisema Jumua ni kilugha ya kina Aqil, na hupendelewa Jumua, yani kama kusema Kiarabu sumtu Jumua, yani ai sumtu usbu'an, nimefunga wiki mzima Kiarabu. Na ile Jumua yenyewe yaumul Jumua ni siku ya mkusanyiko, ni siku ya Ijumaa. Kabla tujaeleza kwa shekhe wetu anavyotuambia Imam Ghazali, hii Jumaa ni siku kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema ni Eidul Mu'minina ama Eidul Muslimin, idi ya Waislamu wote ni yaumul Jumaa, ni siku ya Jumaa. Na ikapendekezwa siku ya Jumaa mtu avae nguo nyeupe. Kwa nini? Kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwamba watu wavae nguo nyeupe, wakumbuke kama mwanadamu anapokufa anapovishwa sanda, kwa sababu kila anayekufa hakuna aekwa sanda rangi nyeusi, sanda yote wakaningi ni nyeupe. Na haji, watu wakienda haji wote nguo wavaa ni sanda ile ihramu kama ni sanda, sote twavaa nyeupe. Na siku ambayo kwamba aliumbwa Nabii Allah Adam ni yaumul Jumaa, na siku hiyo hiyo yaumul Jumaa ni siku ambayo kwamba itakuja kusimama kiyama, itakuwa ni siku ya Ijumaa, tena katika mwezi wa Ramadhani, kwa hadithi riwayati kadhaa wa kadhaa. Usiku kama huu kuanzia usiku wake magharibi yake, yani siku ya Alhamisi, Kiswahili sisi tunasema Alhamisi magharibi, Lailatul Juma, ina fadhila zake kubwa sana. Ni siku ambayo kwamba mwanadamu atakajiweke makini sana katika ibada zake. Kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna lailatal juma wa nahariha yamtazani ala sairi layali, atuambia Sheikh, jua kwamba juma na mtana wake ni zitu zagawanyika na masiku yake kuanzia usiku mpaka mtana. Ruya ni Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imepokewa kwa Mtume atuambia, qala inna lailata aljumaa wa nahariha 24 saa, yani usiku wa juma na mtana wake kuna masaa 24. Fi kulli saati situmiati alfi atiqi minan nari, kila saa kuna watu ambao kwamba huwa twahuri na moto karibu watu 600,000 kwa ule usiku mmoja, kuanzia magharibi yake mpaka jua likutwe. Ndio utaona wazee wetu wakati wa nyuma walikuwa watu biashara hawafungui siku ya Juma. Baharini hakuna anayekwenda baharini siku ya Juma. Yaani kuanzia asubuhi watu wajinadhifisha Juma, wenye kuoga nguo zao, kupiga pasi, kukata nyele. Ile Juma wameiweka ni siku hasa, na si wao walioiweka, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala alituambia, idha nudiya min yaumil juma, sio fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay, ateni kuuza. Hatuambii ateni kununua, ateni kuuza. Wenye kuuza wakifunga maduka yao wasiuze, nani mtu atakwenda kununua wapi? Maduka yote yamefungwa.
Ndio Mola akatuambia wadharul bay, ateni kuuza, yani biashara yoyote ikiwa iko siku ya Ijumaa ifupishe, ama waambie tutaonana baada aljumaa, tuateni ni Juma mwanzo tuangalie. Ndio ikawa ni siku hasa wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuambiwa katika hadithi ambayo kwamba tutakuja kuzieleza mbele, hakuna dua ama hakuna ibada ambayo kwamba inasikilizwa zaidi usiku wa Ijumaa mpaka jioni yake kama swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ambayo kwamba kubwa sana ndugu zangu. Akatuambia ani Sadiq alayhi salam, man mata, mwenye kufa, ma baina zawali shamsi min yaumi alkhamisi ila zawali shamsi min yaumi aljumaa aadhahu Allahu min dhaghtati bil qabri. Mwenye kufa jioni pale wakati wa Alhamisi jioni yake usiku wa Ijumaa mpaka mtana wake, basi atuambia hadithi atuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala atamlinda na ule dhafti, ile dhiki za kaburi, ile balaa na shida zilizomo ndani ya kaburi kwa ile siku tu, bali amali zake ule mwanadamu kuhesabiwa. Kwa hivyo mwanadamu akifa siku ile ana fadhila kubwa, kana mankana, awe atakayekuwa, lakini yukhaffif, Mwenyezi Mungu humkhafifishia. Ndio akatuambia wa anhu alayhi salam aidan, inna liljum'ati haqqa. Maana leo tutaeleza fadhila za juma tu, watu waijue mwanzo, kwa sababu mwanadamu kitu huwezi kukithamini mpaka ukijue. Usipokijua kitu huwezi kukithamini, hujui thamani yake. Mwanzo mjue, mfundishe mtu swala nini, kisha mwambie swali. Lakini usimwambie mtu swali ajui swala nini, hatoswali. Ndio vijana zetu hawapendi kuswali, watu hawajui swala nini. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alipokuja hakuamrisha watu waswali, alifundisha Uislamu nini, watu wakajua Uislamu, ndio kisha kufundishwa na swala. Swala baada ya kupandishwa nini, urija lisamaa, baada ya kupandishwa mbinguni akafadhiliwa swala. Mwanzo ulikuwa ni hivi hivi tu, wafundishwa Uislamu. Kwa hivyo mtu, jambo la kwanza kufundishwa kile kitu, iyaka an tudayya hurmata, asema na kutahadharisha usipoteze heshima yake Ijumaa. Ikifika Juma, kuwa kama mtu akikuona akuone hii leo ni Juma kweli, leo ni Idi. Tena kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuambia nini Jumaa. Asema Jumaa ni siku ambayo kwamba wanazuoni nasema alipokea Baihaqi unafikiri ni siku ambayo kwamba yashinda Idul Fitri na Idul Adha, yaumul Jumaa, na ni hadithi ameitoa Baihaqi. Asema hiya afdalu salat wa yawma afdalu ayami al-usbu, na siku yake ni bora katika masiku ya wiki. Wa adhamu inda Allahi, atuambia anna aljuma, huwa juma ni idul mu'minina, ni idi ya Waislamu. Wa huwa yaumun sharifun, ni siku tukufu. Khassa Allahu azza wa jalla bihi hadhihi al-umma, Mwenyezi Mungu anavyotupenda ametuhusisha sisi siku ya Juma. Wale waliopita Bani Israili ilikuwa siku yao ya Jumamosi, na kaida iko pia kwa hadithi kwamba yaumul juma siku bora, wengine wakasema mpaka leo yaumu sabti ni siku bora, lakini sisi tumehusishwa. Asema hiya afdalu ayami, ni siku bora ya usbu'i yaumul juma, wa adhamu inda Allahi min yaumil fitri, ni kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kutokana na siku ya Idi, ile siku ya Idi, wa yaumul adha, na siku ya Idi ya mfungo tatu. Amma yaumu Arafa fa huwa afdal minhu. Sheikh asema ama siku ya Arafa ni bora zaidi kuliko siku ya Juma Arafa, khilaf al-Imam Ahmad, wa huwa yaumun sharif. Na siku kama hii hadhi al-umma imehusishwa hadhi al-ummati muhammadiya, ndio mimi na wewe, sisi ndio tunaitwa ummatul muhammadiya. Kwa hivyo itoshe tu wewe watu wahuri watu 600,000 wa wuqiya fitnatul qabri, Siku ya Ijumaa huhifadhiwa mtu na nini? Na fitna ya kaburi. Kwa hivyo taka mwanadamu siku ya Ijumaa aheshimu sana. Leo kwa kila kitu sisi ile ibada tunaona ni mazoea, ni kwa ile ladha ya Ijumaa hatuisikii kama walivyokuwa wakisikia wazee wetu. Asema fa inna Allah ta'ala yudhaifu fihi alhasanat, Mwenyezi Mungu huongeza mema siku ya Ijumaa, zile hasanati nyongeza huwa nyingi sana. Wayamhu sayiati, na yuwafuta makosa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wayarfahu fihi darajati, huinuliwa watu daraja ni siku ya Ijumaa. Haswa mwanzo ni siku aliumbwa Nabii Allah Adam alayhi salam, babetu, tukatoka sisi sote. Kisha sema fa inna Allah ta'ala yursilu fiha almalaika, ala siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu hutuma malaika siku ya Ijumaa ila samai dunia, mpaka kwenye wingu wa dunia, litudhaifa fiha alhasanati watamua fiha sayiat, ili wapate kuongezewa mema watu na wafutiwe nini makosa siku ya Ijumaa. Wa inna Allaha wasi'un karim, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, ni mpana wa utukufu wake, wa ukarimu wake. Wa aidha fi hadithi mu'tabar anhu sallallahu alaihi wasallam asambia, idha kanat lailatul jumaa, ikiwa ule usiku wa Juma, rufiyat hitanul bahri ruusiha wa dawabul barari thumma nadat bi sawti talqi rabbana la tu'adhibna bi dhunubil adamiyyin. Atuambia usiku wa Jumaa wale papa walioko baharini na wale wanyama hukaa wakanadi kwa sauti, wakifika wale usiku wao hujua ule usiku wanyama kama hao, basi ukaa wakaombea wanadamu dua, wakaombea ya rabbana la tuadhibna bidhunubi ladami, usituadhibu sisi kwa makosa wanadamu. Ndio kaona hadithi kama hii yakafungamana na talibul ilm, mwenye kutaka elimu, hata hitanul bari tastaghfiru laka, mpaka papa baharini humtakia msamaha ule mwenye kutaka elimu. Yani wanyama wenyewe huwa wanahisia na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi kwamba talibul ilmu pia hutakiwa msamaha na mnyama. Hakuna kitu kama kutaka elimu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala, hadithi ipokewa na Baqir, asema la ya'muru almalaika, usiku wa Juma Mwenyezi Mungu huamrisha malaika kila usiku wa Juma kutoka kwa arshi yake, kutoka mwanzo wa usiku mpaka mwisho wake, ala abdu mu'minin yad'uni li akhiratihi wa dunyahu qabla tulu'i fajr fa ujiba. Je, kuna muumini yoyote kama vile tunavyojua hadithi kwamba kile ikifika muntasifu leili au wakati wa maladaku, wakati wa qiyamu leili tahajjud, kwamba malaika hunadi. Je, kuna mtu ataka msamaha nikampatia msamaha? Je, kuna mtu yoyote mwenye haja? Je, kuna ana deni nikamkidia? Manake usiku wa Ijumaa mwanadamu kaa kama huwezi kwa mwezi, basi kwa siku huwezi, kwa wiki, usiku wa Ijumaa inuka qiyamul layl, fanya tahajjud siku ya usingojee tahajjud yetu ikawa Ramadhani mpaka Ramadhani ndio ufanye tahajjud, ule usiku wa Ijumaa. Kisha utaona mtu usiku wa Ijumaa mtu huweka uchafu wake usiku wa Ijumaa. Hata kama una harusi zako, basi ile kesha sio ile usiku wa Ijumaa. Wewe usiku wa Ijumaa ulivyo mkubwa, kwa sababu hujui, uweke na kesha siku wa Ijumaa, ambapo kwamba hapo malaika ndio huteremka wakawatakia watu msamaha, wakawata watu huri na moto. Wewe hutukua watu ukawatia wapi? Kwenye moto. Hiyo ndio hali, kwa sababu hatujui hata masiku yetu. Mwanadamu siku zote kujua tangafu, waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Tangafu za Mwenyezi Mungu ni hizi, kujua siku za juma, siku bora, siku gani, siku gani mimi natakikana nifanye, siku gani ambayo kwamba mimi haitakikani nifanye.
Je, kuna mwenye hamu yote? Mpaka alfajiri ikatoka. Kwa hivyo riwayati zake ni nyingi sana. Mtume atuambia kwa hadithi iliyopokewa, ijtanibu almaasi laila aljumaa, usiku wa Ijumaa epukeni kabisa maasia, muasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Special kuasi kawaida, wala takrabu zina, haina shaka. Lakini hapa ikatiliwa nini? Taakidi, ikatiliwa nguvu kabisa. Kwa hivyo sayyidu ayyam yaumul jumaa, bwana wa masiku ni siku ya Juma. Siku ya Juma ndugu zangu ni siku ambayo kwamba kubwa sana. Lailatul Juma tuambiwa tukithirishe, ndio atuambia hapa tukiendelea na mazungumzo ya Imam Ghazali, wa huwa yaumun sharifun khassa Allahu azza wa jalla bihi hadhihi al-umma wa fihi sa'atun mubhamatun, kuna saa ambayo kwamba haijulikani, la yuwafiquha abdun muslimun, haimwafiki mja Muislamu, yasalu Allah, amwomba Mwenyezi Mungu Taala tucheo pia ndani ya hiyo siku, hajatan, haja yote, illa aatahu iyaha, isipokuwa Mwenyezi Mungu humpa usiku kama huo. Kwa hivyo ndio tukaambiwa tukithirishe siku ya Ijumaa kuleta subhanallah, kuleta swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi yao wasema hiyo saatul ijaba, wasema kwamba saatul ijaba fi akhir nahari, wengine haijulikani, imefitwa kama kufitwa Lailatul Qadr. Leo utaona Lailatul Qadr kila ukisoma utaambiwa ni sababu ya witri, wengine kwamba mwezi 17, 19, 21, 23, 25, hesabu ya witri. Kwetu sisi sana imeshuka hesabu ya 20, 29, lakini kwa ufupi mwezi mzima fanya ibada, unaipata uipati Lailatul Qadr, utakuwa huna mushkili. Usiotee kama kwenda kuotea leo kuna samaki, kuna nini, kuna kadhaa, kuna biashara nzuri. Wewe mwezi mzima fanya ibada. Na hapa baadhi yake akasema ni katika mwisho wa mtana wa Juma. Walipoulizwa nini, wasema li anna Allah ta'ala khalaqa Adama alayhi salam, kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimuumba Adam wakati wa alasiri baada al-asri fi yawm al-jum'a. Hivyo ni siku kubwa. Wengine akasema qala al-Qadhi Ayyad, asema saatul ijaba mukhtatafatan, umefitika, hakuna ujuae. Kwa hivyo wakasema baina yajlisu al-imamu ala al-minbar ila salamati min as-salah, baina pale imamu khatibu yapanda kwenye mimbar au baina khutbataini pale mpaka wakati wa mwisho wa swala. Kwa hiyo sema la takhruju an hadha alwaqt, usitoke. Kila mtu ataja wakati wake, lakini wewe kuanzia Lailatul Juma lete swala ya Mtume, lete adhkari, jipambe, ni kunyoa, ni kukata nywele, ni kufanya yote mapambo, anza. Ndio Waswahili wazee wetu wakakwambia mtwahara wa Jumaa utaharishwa Alhamisi. Kwa nini? Yani ufanye istidadi, ujiandalie kuanzia Alhamisi ikifika, wewe wajua kesho ni siku kubwa sana. Fasta'id laha min yaumi alkhamisi bitandhifi thiyab, asema tangu Alhamisi wewe kama una nguo zako fua, safisha. Ndio utaona sehemu za Arabuni Alhamisi na Ijumaa hakuna kazi. Kwetu ni ulimwengu, si watawala wa Kiislamu, ni Jumamosi na Jumapili. Kule Alhamisi, Ijumaa ndio siku kubwa, watu wafanyi kazi kabisa, kila mtu mashughulun yaumul jumaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bitandhifi thiyabi, safisha nguo yako, hata kama huna kanzu nyeupe kulingana na hali maskini, basi uwe na nguo yako nzuri tu, rangi yoyote uvae. Tena uweke hasa kanzu hii nitakuwa nikivaa Jumaa mpaka Jumaa. Pengine wewe huna kanzu nyingi, basi mimi kile kifika Jumaa nitakuwa nikifua kanzu hii Alhamisi, nikivaa kuanzia Alhamisi usiku wake Jumaa mpaka jioni Jumaa, kimaliza nifue niiweke nipige pasi ningoje Jumaa litakalokuja. Wa bikathrati tasbihi, tulete wingi tasbihi, subhanallah subhanallah.
Walistighfar. Tena wakati gani? Unajua ashiyata khamisi, ile jioni ya Alhamisi ambapo kama saa ushaswali alasiri saa 11 mpaka magharibi, wewe ulete dhikrullahi sana hapa mwanzo sana utaleta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kama ilivyopokewa hapa. Sina haja kuzitaja hadithi, ziko hadithi nyingi. Kisha baada ya hapo, hiyo ashiyatan khamisi, jioni yake, wayustahabu al-iktitharu fiha min salati ala Muhammadin wa ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uweke wingi kumsalia nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine akapokea kuna swala ya Mtume asema kwamba wakati ule ukiwa utapata nafasi, kama huwezi kuileta mara 1000 swala hii ya Mtume nitakayokuitaja sahihi, na ni swala ambayo kwamba mujarrab, ni swala ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitia taufiki yake na kabuli yake utaepushwa na maadui wote. Kama waweza kuweka kikao cha mara 1000, na waweza wewe upoteza wakati mgani ukakaa wewe kwenye mtandao ukapoteza sali moja pengine usiku, wala huna kitu cha maana utiacho. Lakini kikwambia hii ya Mtume ulete sala 1000, ustaajabu, alala 1000. Lakini wewe angalia unapoteza wakati wako kuanzia asubuhi, tudayu aukataka, yani waste your time, wewe poteza wakati mwingi kwa dunia. Basi wakati ule jifunge. Sisi najua hatujifungi, fanya khalwa, hata watu, hata rafiki, hata watoto, hata kila keti peke yako wewe umpekee Mola Subhanahu, ndio atakalokufaa. Hakuna atakalokufaa ulimwengu kama huu. Kila tukenda tuwatana moya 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 moya, utawata kila kitu, kila unayekwenda enda peke yake na amali zake. Hii ni swala ya Mtume. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlik aduwahum min aljinni wal insi min alawwalina wal akhirin. E Mola, kwa sala hii kumswalie Bwana Mtume, maanake sisi hatuwezi kumswalia direct Mtume mpaka tumwambie mema Allahumma salli ala Muhammad. Angalia Mtume alivyokuwa na daraja. Wewe direct huwezi kusema mimi nimemswalia Mtume mpaka mwambie Allahumma, e Mola, salli ala, wewe ndo Mola mswalie yeye Muhammad. Daraja alikuwa na Mtume sasa. Wa ahlika aduwahum min aljinni wal insi, uangamize maadui wao kutokana na majini na wanadamu. Mwanadamu huwa na maadui wawili. Sisi tunaona tuna maadui ya wanadamu, kuna maadui ya majini pia. Sababu majini walipoulizwa mko wangapi, kabila ngapi, wakasema kunna taraika qidada, sisi tuko kondo nyingi, tuko ndia nyingi, makabila mengi, kuna wema, kuna waovu kama sisi tulivyo, na wao wako hali hii hii. Kwa hivyo kuna wengine hutoboshwa na majini wakaingia kwenye akida mbaya na itikadi mbaya. Kwa hivyo hii swala ukiileta au ahlika aduwa min aljini wal insi min alawwalina wal akhirin. Kisha tuambia ulete astaghfirullah, ikiwa kama baada ya dakika fulani kuadhiniwe, kuna zile dua tulizosoma katika Bidayatul Hidaya mwanzo mwanzo, kisha ulete astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi, ulete istighfari. Mwenyezi Mungu atupe msamaha ya Rabbal alamin. Ndio ikapokea Lailatul Juma mtu asome Suratul Kahfi. Pia lazima tueleze Suratul Kahfi, mtu aisome ukiweza Lailatul Juma ni ahsan, hukuweza basi siku ya Ijumaa usikose. Usbuiyan, kila usbuiyan, kila wiki uisome Suratul Kahfi pamoja na mazingatio yake. Wengine wakaleta hadithi kadhaa kadhaa, wakasema utanganye subhana alladhi juzu ya 15 ile subhana asra bi abdi layla min al-masjidil haram ila masjidil aqsa, utanganye na Suratul Kahfi. Hiyo ni wakati watu walikuwa wenye wakati wa yani wakati mwingi wao wako kwa Mola kuliko kuwa katika anasa za dunia. Sisi kukwambia hizi sura utakazokusoma wewe utaziona nyingi, lakini ikiwa mtu umezoea si nyingi. Wengine akasema usome zile tawasim zile tatu, tawasin mim ka ha ya yani Suratul Shuara, Suratul Namli, Suratul Qasas. Some Lailatul Jumaa ama siku ya Ijumaa. Na naja kueleza zina fadhila kubwa sana sana sana. Na nyingi Suratul Sijda mtu asikose kusoma. Na siku ile ya Ijumaa uzuri mtu akiswalisha swalishe kwa Suratul Jumaa wakati wa Ijumaa pale. Yani uzuri raka kwanza Suratul Jumaa hata kama ni aya zile za mwisho, na raka pili Suratul Munafiquna, kwa hadithi kadhaa wa kadhaa. Hivyo tuambia fa innaha sa'atun, hiyo wakati ashiyatul khamisi, ule jioni alkhamisi, fa innaha sa'atun tuwazi fil fadli saa, kuna saa ambayo kwamba tuwazi hugawanya, ile saa yagawanya fil fadli, katika ubora, saata yaumil juma, saa ya usiku wa Jumaa. Yani ukianza kuanzia ile Waswahili walipozungumza kwamba mtahara wa Jumaa utahirishwa Khamisi, kwa hivyo ile Khamisi utakuwa wewe sasa waipata ile saa ya kuinukia ile Lailatul Juma. Hujaingia Lailatul Juma, lakini wafanya istidadi kuanzia jioni yake Alhamisi. Hata kama uko matezoni waangalia mpira, lete swala Mtume, haitusumbuana nawe. Wanu isoma yaumul Juma, nuia kufunga siku ya Juma, lakini maa alkhamis. Jumaa haifai kufungwa peke yake, ni makruhu. Uzuri utanganya Alhamisi, funga saumu sunna na utanganye siku ya Juma, au sabti, au kama waweza kutanganya ukafunga Khamisi, Jumaa, Jumamosi, ama ukafunga Ijumaa na Jumamosi. Idha jaa fi ifradiha nahyun, hapa nsema sawa, imekuja kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufunga siku ya Ijumaa peke yake imekatazwa. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, ametoa Bukhari hadithi hii fi sahihi, la yasum ahadu yawmul jumaa illa an yasuma qablahu au yasuma ba'dahu. Hakuna mtu kufunga, asifunge, Mtume asema mmoja wenu siku ya Ijumaa isipokuwa afunge kutangulia Hamisi yake na Juma, ama afunge Juma na Jumamosi. Hadithi hii haina mushkili, rawahu Sheikhani, imepokewa na mashekhe wawili Bukhari wa Muslim. Fa idha tala alayka subhu, sasa hapo tushaeleza usiku wake, ushajiandaa, umepata wakati umeswali walau rak'atan au rak'atayn, japokuwa raka mbili ya kiamu leli, ukamwelekea Mola wako, na kuna dua nyingi kadhaa wa kadhaa. Lakini wewe lete, khudhu min al-amali ma tutiquna, tukueni amali mnazoeleza, sio kwamba hizo nilokuelezea zote uzifanye, la, angalia ile kadiri unaoeleza, lakini ujue min adhamil karama dawamul istiqama. Karama kubwa uwe nayo, uwe na msimamo, ukifika wakati fulani na wakati fulani, uende kwa time, kwa wakati. Mimi lazima sasa nisome uradi wangu fulani, usome. Isipokuwa ikitokea dharura utasamehewa. Dharura siku zote, inna dharurati tubihu mahdhurat. Fa idha tala alayka subh, asubuhi ikitokea, angalia kuoga itekana vipi, angalia adabu za Juma. Faghsil faghtasil, oga. Ni uzuri sana siku ya Ijumaa, kama wale wanaokwenda makazini, uzuri pia wakirudi, sababu wanazijasho jasho waoge. Lakini uzuri kuoga ni alfajiri yake, tena utie nia, mimi idha jaa ahadukum yaumul juma, sio hadithi moja asema, atuambia kwamba mmoja wenu, Mtume atuambia akija Juma aoge. Basi wewe ile alfajiri yake tia nia kabisa ya ogo la Jumaa uoge, hata kama wakati ule mtana hukupata, utakuwa umepata sunna ya kuoga Juma. Ndio utaona watu wengine mashallah, hata kazini siku ya Ijumaa, kuanzia wao wakienda kazini washavaa nguo zao, kanzu zao kabisa, mashallah. Ile ni shiar, watukuze ile siku. Yani wewe ukiwaona hawa kazini wajua leo yaumul Juma, leo ameitukuza pale. Kule kuitukuza kule tu ni thawabu, kwamba yeye ikifika Ijumaa lazima avae kanzu, hata kama ni mtu avaa masuti, siku hiyo vaa kanzu yake na kofia yake, basi msimamo wake ni hivyo. Naam, utaheshimiwa ukiwa na msimamo, watu watakupigia saluti na msimamo wako, usio mwenye kuandama andama. Fa idha tala alayka subh faghtasil fa inna ghuslu yawm aljum'a wajibun.
Le ogo la Jumaa kuoga ni lazima, ala kulli muhtalimin, kila ambaye kwamba ashabalighi, ai thabitun muakkad. Hapa imethibitishwa na kitu kimetiliwa mkazo, kimetiliwa nguvu kabisa. Yani maana muhtalim ni yule ambaye kwamba ashaingia katika amri. Ala athabitu muakkad, maana ala kulli man balagha mabalighu rijal, mtu ashafika sasa, huyu aitwa mwanamume. Yani mtoto wako ashainuka, ameanza kuwa kifahali, basi aone yule baba anavyofanya na yeye yule mtoto afanye vile vile. Rawahu Abu Daudi. Akatuambia tena, aipokewa na hadithi ya Abi Daudi, man tawaddaa yaumul jumaa fabiha wa ni'mati wa man ihtasala falghuslu afdal, mwenye kutawadha ni neema, lakini mwenye kuoga, Abu Daudi apokea hadithi hii, afdal, ni bora zaidi kuoga siku ya Ijumaa. Na hadithi kadhaa kadhaa zatuambia kwamba mwenye kuoga Ijumaa, basi madhambi yenyewe yale madhambi ambayo kwamba tunaita madogo madhambi, kuna baadhi ya madhambi Mola Subhanahu wa Ta'ala humsamehe. Thumma tazayyana bi thiyabin bidh, tasoma hiyo ya tatu inshallah. Thumma tazayyana bi thiyabin bidh, kisha tujipambe, mtu ajipambe na nguo nyeupe. Ni uzuri mtu kuvaa nguo nyeupe kama tulivyoeleza. Fa inna habu thiyabi ila Allah ta'ala, ni nguo ambayo kwamba yapendekeza zaidi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni nguo nyeupe siku ya Ijumaa. Wastamili min atibi, na utumie manukato. Yani wewe nda Juma, lakini uwe na kwa kadiri unavyoweza ile manukato yako, perfume yako, ujitie perfume yako, ujitie Hollywood, unukie. Kuna kunuka na kunukia, usinuke, nukia. Wastamila min atibi atyaba ma indaka, ona anavyosema Shafi, atyaba ma, ile nzuri zaidi, na kile ukipata nzuri zaidi ama ya ghali zaidi, ile tibu manukato, basi ni bora zaidi. Tia Hollywood yako ile mzito, jipige perfume, ujue wewe waja kuswali, kwa sababu mwanzo malaika wenyewe hupenda ile harufu nzuri. Wabaligh fi tandhifi badanika, endelea kujinadhifisha mwili wako bilhalqi, jinyoe siku ile, una ndevu masharafa mwenyewe, ibtin, nyele za makapwa pia uzinyoe, waanati, nyele za kinena, yani katika tupu zako, ndo kinena kwa lugha ambayo kwamba ya adabu, jinyoe. Walqasi, punguza. Wataklimi, kata kucha. Wasiwaki, na upige mswaki. Wasair anwai nadhafati, na baki ya sampuli ya kujinadhifisha siku ile ya Juma. Wewe kila ile tandhifu, kila kujinadhifisha, basi siku ile ya Juma ndo uziweke kipaumbele, onekane kwamba uko sawa. Watatibi rahiyati, utupate manukato ambayo kwamba yenye harufu nzuri sana. Na katika harufu nzuri huwa miski. Kama na miski, jitie miski. Miski ni harufu nzuri sana. Lakini in kunta mahriman fayajibu tarka, ikiwa wewe umehirimia uko Maka, uko wapi, ushahirimia ihram, usijitie, ufai tena, ushavaa ihram ufai. Kabla ihram waweza, baada ya kuvaa ihram ufai kutia manukato, mamnuu. Au saima fayakrahu laka tibu, pengine ukifunga ukitia ile manukato makali za kukirihisha. Qala al-Imam Shafi'i, imamu wetu Shafi'i anatuambia radhiallahu anhu, man nadhafa thawbahu qalla hamuhu. Kweli Imam Shafi'i maneno yake sema, mwenye kunadhifisha nguo yake, ukapenda mtu ukimwona apenda sana kujiweka msafi msafi, qalla hamuhu, Mwenyezi Mungu hufanya ile hamu yake pia ikawa ndogo. Yani wewe angalia tofauti, umeoga, baada ya kushakumaliza kuoga, kisha kuna kanzu yako umeivaa siku mbili tatu, Ukija ukitaka kuvaa utasikia inavyotoa snow yake, ile harufu yake. Lakini kama hukuoga, ile kanzu lako endelea nalo vile vile, hata ile harufu ishikii kama chafu. Kule kuoga tu wenyewe, ukija hii fulana haivalikiki tena, hii kanzu haivalikiki tena, hapa ilipo wewe mwenyewe utabadilisha. Kule kubadilisha kalla hamu, ile hamu yako ondoka, dhiki zako fulani pia zaondoka kule kujinadhifisha wenyewe. Maana nataka unadhifishe mwili na roho yako pia. Waman taba rihu, sikia hii pia nimemsikia mufti wetu shehe wetu mwenye baba akitaja, waman taba rihu zada aqluhu, mtu akapata harufu yake nzuri, akajitia harufu yake nzuri, na akili yake na fahamu yake wakali. Kila kupenda manukato, utaona wazee wetu wapenda harufu za asmini, harufu ya zilua, manukato manukato. Kila ukisikia kwenye pua yako harufu nzuri, basi na fahamu yako wa nzuri na akili yako wa nzuri. Kwa hivyo inshallah haya tulizungumza, Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.